Mnyororo huu wa thamani wa sekta ya ufugaji nyuki ni mfumo unaojumuisha shughuli zote zinazohusika katika uzalishaji, usindikaji na usambazaji wa bidhaa za nyuki. Tunaposema bidhaa za nyuki, tunamaanisha asali, nta na bidhaa zingine zitokanazo na nyuki. Mnyororo huu una hatua mbalimbali kutoka kwa mfugaji hadi kwa mtumiaji wa mwisho. Makala hii fupi inaonyesha kwa mukhtasari hatua za mnyororo huu. Mnyororo huu wa thamani wa sekta ya ufugaji nyuki huanzia na hatua ya ufugaji nyuki ambayo hujumuisha uchaguzi wa maeneo ya ufugaji, matumizi na matunzo ya mizinga. ADAP wamehakikisha hatua hii inafikiwa kwa kuwashirikisha vijana katika utengenezaji wa mizinga. Vijana hawa wamechaguliwa kutoka katika kila kijiji kinachozunguka msitu wa Mlele Hills. Hapa nataka nikufahamishe kuwa halmashauri ya wilaya ya Mlele imezungukwa na misitu ya hifadhi iliyo chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, yaani TFS, na mingine iko chini ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori, yaani TAWA. Kwa mantiki hii, halmashauri na vijiji vyake hawana misitu kwa ajili ya kufanyia shughuli zao za kimaliasili. Katika kuhakikisha misitu hii inaendelea kulindwa na kuhifadhiwa na jamii inayoizunguka, ADAP waliisaidia jamii hii ya wafugaji nyuki kuweza kupata fursa ya kutumia rasilimali ya misitu kwa kuingia makubaliano na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa wakati huo, ambao walikubaliana kuruhusu shughuli za ufugaji nyuki kufanyika katika msitu wa Mlele Hills. Huu ni ukanda wa ufugaji nyuki na una ukubwa wa eneo la hekta 85,000. Ukanda huu umekuwa ukilindwa na kusimamiwa kikamilifu na IBA. Na hili ndilo eneo ambalo IBA na wanachama wake wote wanalitumia kwa ufugaji nyuki. Vijana hawa wanaoshughulika na utengenezaji wa mizinga ya kisasa wanatoka katika vijiji vinavyozunguka msitu huu. Jumla yao wako vijana 30 kutoka vijiji 15, ambapo kila kijiji kimetoa kijana wa kike na wa kiume. Na hawa ndiyo dira ya IBA katika upatikanaji wa mizinga ya kisasa.
Langu jina naitwa Tanjana Francis na hii ni Phinu Media, endelea kutufuatilia.